Nini wale watu ambao wana maneno maneno kuwa oh, duka sio la kwake, duka sio umefanyaje, unawaambia nini?
Sasa watafute basi mwenye duka.
Eh?
Na watafute mwenye duka kwa sababu kikawaida kibinadamu sidhani kama kuna mtu anaweza akawa na duka asitamani yeye kufanya kitu kama hichi, asitamani kuonekana ana duka, au sidhani kama yani I make sense kwanza.
Ongeza sauti, watafute. Kuna madada wakubwa sana umewakuta kwenye game. Wengine walikuwa wanafanya nao kazi, wengine wamekutangulia mambo mengi, hawajawahi kufanya kitu kama hichi. Unawapa ujumbe gani?
Hamna, kila mtu ana mipango yake. Unakuta mtu mwingine yupo kimya anajipanga. Kwa hiyo mimi naona tu ni yani kila mtu tu afocus na ndoto zake na kile anachokiamini. That's all I can say.
Tunda wa miaka 5 tunamwona Tunda yupo. Tuambie Tunda wa miaka 5 baada ya hii biashara. Tunda wa miaka 5 ni yupo.
Tunda miaka 5 ni boss baby haswa, sio jina, ni boss baby.
Sawa sawa. Mtaji wa kufungua biashara hii unatokana na nini?
Mtaji unatokana na nini? Hii biashara nimekwambia ni akiba yangu ambayo nilikuwa nayo muda mrefu. Ni akiba ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa najipanga nifungue nini kwa ukubwa gani.
Okay.
Kwa hiyo sio kama tuseme labda nimefanya kazi au niseme sijui ni modo na nini imenilip, no. Ni akiba ya ukijumlisha yani jina langu lote na nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukijumlisha matangazo na kila kitu. Na
Kugusia hapo hapo kwenye birthday yako tulikuja na wakina Fred walikupa nafasi ya kuchagua zawadi unayotaka ili wakufungulie. Wakasema wanataka biashara gani ili wakupe kama zawadi, na ukapropose zawadi ya chakula ama
yeah. No, okay, ni kweli Too Much Money waliniambia nitoe proposal ya biashara na nilitoa proposal ya chakula, lakini mwisho wa siku kipindi nasubiri biashara ya chakula iwe tayari, kwa sababu biashara ya chakula ni biashara ambayo inahitaji mtaji mkubwa sana, kuanzia yale mavitu, eneo na nini, ni biashara ya kujipanga sana na kutumia muda mwingi. Kwa hiyo akiba yangu mimi nikaamua nianzishe kitu ambacho kitanifanya
Sawa sawa. Siku hizi una bodyguard? Kwa nini?
Toka lini?
Kwa nini una bodyguard?
Muda mrefu tu, mambo ni mengi, huoni watu wanavamiwa nini, mambo ni mengi sana mjini.
Kweli kweli. Kinashtukizi bwana, umeingiliwa na mananii, mapanga nini?
Hela hiyo, pesa inaongea.
Mambo ni mengi kabisa
Pesa lazima ilindwe. Lakini pia vile vile na status lazima ilindwe pia.
kabisa.
Wadhifa ambao uko nao ni mkubwa mno. Hii hapa ilikuwa ni ndoto yako ya muda gani iko hapo?
Yaani muda mrefu sana nilikuwa na ndoto ya kufungua biashara na haijatimia bado. Nitafungua biashara kubwa kubwa zaidi. Huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo mtegemee vitu vingi sana. Wewe Sudi utegemee you had nyingi sana kuhusiana na biashara zile zako za sijui ni nini uzipunguze.
Nipunguza sasa hizi bwana, nguo mbona hivi?
Sijui nini umefungua sehemu nyingine bila matangazo na vitu gani hizo nyingi.
Nguo umepandisha bei. Ah, hiyo kali. Sawa.
Tutegemee ndoa. Tunaona penzi shashishata na Whozu ndugu yangu, naona mpo karibu, mmerudi kama mmeanza na juzi. Tutegemee ndoa au ni nguvu ya soda tu hii ili biashara iboost?
Kuibua biashara na ndoa vinahusikaje?
Kwa hiyo tutegemee ndoa.
Hayo yaani
maana Whozu ni mtu ambaye alienda hadi nyumbani kwao kumuuguza huyu, kama mlikuwa mjui.
Kweli.
Kwa hiyo tuambie tutegemee ndoa. Usimumunye mama.
mtegemee mazuri mengi sana, yani tegemeeni, yani from now tegemeeni tu positive, positive, yani vitu positive tu.
Sawa sawa.
Neno lako moja kwa mtu uliokuwa unafanya naye mazoezi Young Dar es Salaam, neno lako moja ambalo ulikuwa naye gym, tulikuwa tunakuona naye gym, neno lako moja kwake.
Afocus tu yani, afanye maisha, yani maisha ndo haya, yani fanya tu mtu kitu unachokitamani. Afanye maisha, afanye biashara, yani na yeye hivyo.
Aache kwenda gym, si ndio?
Bana hayo wewe unasema, mimi nimemaliza.
Baba Tunda na Mama Tunda wamesemaje baada ya kugundua ama kujua leo unafungua biashara yako?
Au ndio wazazi wangu ni watu ambao wanajua kuanzia naanza, kuanzia na idea, ni watu ambao wapo bega na bega kwa mimi. Ni watu ambao wananipa support, wananipa idea, yani wana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakifahamu muda mrefu sana.
Leo mbona tujaona hata mmoja wao akiwakilisha familia?
Oh, babangu alikuwa anaumwa, ameumwa.
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo muda mrefu, kama uliniona katikati naendaenda sana Moshi na nini, alikuwa anaumwa.
Moshi ya.
So amepata nafuu juzi tu. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mama au baba awepo hapo, sababu bado anamcheck baba.
Sawa, wengi wanaamini baada ya kufungua sasa biashara, yale mambo ya kumuona Tunda yuko mahotelini anakula
Yaani kula ni kawaida, kuna mtu anaweza kaacha kula?
naamini kama umeyapunguza sana siku hizi.
Kuna mtu anaweza kupunguza kula kwa sababu ana biashara?
Kwenda malocation vipi?
Location kufanya nini? Movie au? Mimi kula sehemu nzuri siwezi kuacha, kwa sababu mimi sipendi vitu local, sipendi vitu vya chini.
Dau limepanda.
Mimi napenda vitu vizuri. Kwa hiyo yani wewe usitegemee kuona mimi nitaacha kula labda Secret wapi sijui. Mimi nitakula sehemu ninayojisikia, kwa sababu hela sikuombi wewe au siombi Instagram chango. Kwa hiyo mimi nakula ninapojisikia kutokana na
Sasa tofauti ya mzigo ambao uko nao katika duka lako na mizigo ambayo imekuwepo kwenye maduka mengine, nataka kujua ni utofauti wa biashara yako.
Okay, utofauti upo. Utofauti kwanza niseme utofauti kati ya duka langu na maduka ya Too Much Money wengi, kwa sababu wengi wa Too Much Money wana maduka. Tofauti ni kwamba mimi siuzi nguo za dukani sana. Mimi nachanganya, nauza chambu na mtumba grade 1. Kwa hiyo nguo ambazo utazikuta hapa sio nguo ambazo utazikuta sehemu nyingi. Mimi nauza chambu, unajua chambu? Yaani kama ni ya dukani lakini ni ile special, yani moja moja zile. Na mtumba grade 1.